Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, mauti ni mlango, kila mmoja katika sisi ataupita mlango kama huu, mlango ambao hauna hila yoyote, hauna njia yoyote ya kujitetea wewe usipite mlango kama huu. Ndugu yangu, tafakari siku ambayo ya kuondoka kwako katika ulimwengu na hali ya kuwa wewe hukutenda mazuri hapa duniani. Ndugu yangu, tafakari siku ambao utaondoka na hali ya kuwa umeteta na wenzako hukupatana na wao. Ndugu yangu, tafakari siku ambao utaondoka na hali ya kuwa ulimdhulumu mwenzako bila ya haki, ukachukua kitu chake, ukamdhulumu katika mabaya ya sihiri, ukamdhulumu kwa namna yote ulivyomdhulumu, ukawa umemdhulumu. Kumbuka siku ambayo ya malipo ambayo utalipwa. Ndugu yangu, kumbuka ni siku ambayo watu wanakulilia kwa kuwa umeondoka, lakini wewe mwenyewe ndo unajijua, je, umefanya amali njema ama hukufanya? Kullu ibnu untha, kila alozalikana na mwanamke, alozaliwa na mwanamke, wa in talat salamatuhu, hata ikarefuka amani yake, ikarefuka umri wake, yauman, kuna siku, ala alati hadbaa mahmulu, atabebwa katika janaeza ambalo wanaobebewa kila mmoja wetu. Idha hamalta ila alquburi janazata, pindi ukilichukua janaeza kulipeleka kaburini, fa'lam annaka ba'daha mahmulu, jua kwamba wewe baada ya yule ulomzika ni wewe. Je, umejiandaa na nini na kifo chako katika hii dunia? Ama umekaa wacheza tu wasubiri siku ya kufa ndio uweze kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, rabbi irji'uni la'alli a'mala salihan. Wassalamu alaikum